Vita ya kuwania kiatu cha mfungaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea kuwaka moto, na sasa wachezaji wanaendelea kujitahidi, wanapambana huku na huko kuhakikisha kuwa wanapachika mabao ili kuweza kuipata nafasi ya kukipata kiatu hicho ambacho katika msimu uliopita kilishikiliwa na George Mpole. Sasa katika mbio hizo ambaye anaongoza mpaka hivi sasa ni Fiston Mayele wa Yanga akiwa na magoli 15. Anayemfuata ni Moses Phiri wa Simba akiwa na magoli 10. Nafasi ya tatu ni Saido Ntibazonkiza, baada ya siku ya jana kufunga mabao mawili, sasa anafikisha mabao 9. John Bocco nafasi ya 4 akiwa na magoli 9. Sixtus Sabilo yeye ana magoli 7 katika nafasi ya 5 akitokea Mbeya City, lakini Idris Mbombo nafasi ya 6 yeye ni wa Azam FC akiwa na magoli 7. Nafasi ya 7 ni Bruno Gomez akiwa Singida Big Stars akiwa na magoli 7. Prince Dube nafasi ya 8 wa Azam FC huyu akiwa na magoli 6. Faisal Salum kutoka Yanga, ingawa sasa wana mgogoro, lakini sasa na magoli 6 katika nafasi ya 9. Nafasi ya 10 ni Pape Ousmane Sakho wa klabu ya Simba akiwa na magoli 6, lakini pia Reliants Lusajo wa Namungo huyu akiwa na magoli 6 nafasi ya 11. Mubarak Hamza wa Coastal Union ya Tanga akiwa na magoli 5 nafasi ya 12. Anwar Jabir yeye ni wa 13 kutoka Kagera Sugar akiwa na magoli 5. Abdul Sop nafasi ya 14 kutoka Azam akiwa na magoli 5. Meddie Kagere kutoka Singida Big Stars akiwa na magoli 5 katika nafasi ya 15. Sasa hiki ndicho ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa, na kukiwa kumesaliwa kama michezo kama 10 11 hivi kuweza kukamilisha Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Sasa nani ataibuka kwa kupata nini? Mayele ataendelea kufunga akiendelea kuwazidi wenzake, lakini kuna mtu hapo anaitwa Ntibazonkiza anakuja kasi kweli kweli. Kuna mtu mwingine ni Moses Phiri, ingawa ana majeraha kwa sasa, atakaporejea vipi? Gari lake litawakia pale pale ama itakuwaje? Sasa tunasubiri kuona nani ambaye ataibuka.